Jeshi la Ukraini limesema kwamba Urusi inaendelea kushambulia katika eneo la Donbas. Jeshi la Ukraini limesema vikosi vya Urusi vinaendelea kushambulia katika mkoa wa Donbas ambapo mapigano makali yanaripotiwa hasa katika eneo la Pokrovsk, huku Moscow ikisema Kiev ilijaribu kushambulia daraja lake la Crimea. Kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la Ukraini, wanasema kwamba Warusi walifanya mashambulizi kadhaa ya ndege pamoja na makombora, lakini mashambulizi hayo yalizuiwa. Urusi imekuwa ikijaribu kuleta mkoa wote wa Donbas chini ya udhibiti wake. Pande zote mbili pia zimeripoti kudungua drone kadhaa za upande mwingine baada ya kushambuliana. Urusi inaendeleza mashambulizi katika mkoa wa Donbas hata baada ya uvamizi wa Ukraini katika mkoa wake wa Kursk. Katika sehemu ya kampeni yake ya kujilinda, Ukraini imeanzisha operesheni ya mashariki na mashambulizi ardhini katika ardhi ya Urusi kwa mara ya kwanza Agosti 6, ambapo vikosi vya jeshi la Ukraini vilichukua udhibiti wa dozen kadhaa za vijiji katika mkoa huo. Wanablogi wa kijeshi nchini Urusi wameripoti mapigano makali na kwamba wanajeshi wa Ukraini wamepata hasara kubwa katika eneo hilo, lakini Ukraini haijatoa tamko rasmi. Maafisa katika mkoa wa Kursk wameendelea kuhamisha wakazi kutoka majumbani mwao siku ya jana, ambapo kaimu gavana katika mkoa huo ametoa video ikionyesha wafanyakazi wa kujitolea wakiwasaidia wazee kutoka katika wilaya hiyo baada ya gavana huyo kuamuru wahamishwe siku ya jana, katika ishara kwamba vikosi vya Ukraini huenda vilikuwa vinasonga mbele kuelekea katika eneo hilo. Gavana katika eneo la Simov pia alitembelea wanajeshi wanaotibiwa katika moja ya hospitali katika mji baada ya kujeruhiwa katika mapigano, huku akiahidi ushindi. Nina uhakika kwamba kwa uungwaji mkono wa jamii yetu sasa hivi tutashinda na kulikomboa eneo letu na kisha tutaishi maisha ya amani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mashambulizi ya Ukraini yalikuwa bado yanaendelea kuzuiwa na kwamba mtiririko wa msaada kutoka katika nchi jirani ulikuwa umekatwa, kauli ambazo hazikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Katika upande wa Ukraini, wakuu wa majeshi wamesema kwamba wanajeshi wanaendelea kusonga mbele na wameripotiwa kuchukua udhibiti wa vijiji zaidi ya 80 katika eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500. Hata hivyo, waangalizi huru wa kijeshi wanayataja madai hayo kuwa yaliyotiwa chumvi na kusema eneo halisi linaweza kuwa nusu ya kile inachodai Ukraini. Katika hatua nyingine, Urusi imesema kwamba imeharibu makombora 12 yaliyotengenezwa nchini Marekani chapa ya ATACMS yaliyofyatuliwa na Ukraini kuharibu daraja lililounganisha Urusi pamoja na rasi ya Crimea ambayo Moscow iliyanyakua miaka 10 iliyopita. Ukraini imesema mara kwa mara kwamba inataka kuharibu daraja hilo mara itakapopata uwezo wa kijeshi kwa sababu lilijengwa kinyume cha sheria. Na katika taarifa nyingine, naibu waziri wa Polandi amekanusha kuhusika kwa nchi yake katika hujuma dhidi ya bomba la kusafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ujerumani mwaka wa 2022. Kauli hiyo imekuja baada ya mkuu wa zamani wa ujasusi wa Ujerumani kuituhumu Polandi kwa kushirikiana na Ukraini katika hujuma hizo. Nchini Nigeria tunaambiwa kwamba nchi hiyo na yenyewe imeripoti kesi ya watu 39 za ugonjwa wa Mpox, lakini hakuna vifo. Ugonjwa wa Mpox umeathiri watu takriban 39 nchini Nigeria, nchi yenye watu wengi zaidi katika bara la Afrika tangu kuzuka mwaka huu bila kusababisha vifo vyovyote, mamlaka ya afya nchini humo imetangaza. Jumla ya kesi 39 zilizothibitishwa kati ya kesi 788 zinazoshukiwa na hakuna vifo zimeripotiwa katika majimbo 33 kati ya 36 ya nchini Nigeria, amesema Jide Idris, mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Nigeria. Ongezeko kubwa la visa vinavyohusishwa na mlipuko huu haswa katika katikati ya Afrika ilisukuma shirika la afya duniani WHO kuanzisha kiwango chake cha juu zaidi cha tahadhari ya kimataifa siku ya Jumatano. Kwa jumla kesi 38,465 za ugonjwa huo ambao zamani ulijulikana Kama ni homa ya ndui zimerekodiwa katika nchi 16 za Kiafrika tangu mwezi Januari mwaka wa 2022 pamoja na vifo 1456 ikijumuisha ongezeko la asilimia 160 la kesi mnamo mwaka wa 2024 ikilinganishwa na mwaka uliopita, kulingana na data zilizotolewa wiki iliyopita na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Umoja wa Afrika cha CDC. Ugonjwa huo umejulikana kwa muda mrefu, lakini kuzuka kwake kwa sasa kunahusishwa na kuonekana kwa aina mpya ya grade IB inaonekana kuwa ni hatari zaidi na kiwango cha vifo inakaribia kuwa ni asilimia 3.6. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, nchi iliyoathiriwa zaidi, ugonjwa umeua takriban watu wasiopungua 548 tangu kuanza mwaka huu. Nchini Uganda pale tunaambiwa kwamba Uganda imewarejesha polisi wa Kongo waliokimbia mapigano. Uganda imewarejesha polisi takribani 100 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokimbia mapigano kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Kongo, serikali ya Uganda imesema. Taarifa yake imesema baada ya kuthibitisha vitambulisho vya uraia, maafisa hao wa polisi waliruhusiwa kuingia Uganda kama kitendo cha kiutu na kulingana na sheria za kimataifa. Msemaji wa jeshi la Uganda Meja Chikoto Tabaro amesema maafisa hao walirejeshwa pamoja na silaha zao na kuongeza kuwa wakimbizi walikuwa wakiendelea kuingia kupitia katika mpaka wa Uganda wakikimbia machafuko ambayo yanaendelea mashariki mwa Kongo. Waasi wa M23 wameanzisha tena uasi katika eneo hilo lililozingirwa na makundi ya wanamgambo tangu mwaka wa 2022. Mwezi Juni, M23 waliukamata mji wa Kanyabayonga na kuutumia kama ni lango la kuingia kwenye mji mingine katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo. Juhudi za jeshi la Kongo la kuwarejesha nyuma waasi ziliongezeka mwaka uliopita likitumia droni pamoja na ndege za kivita, ingawa waasi hao wamezidi kujiimarisha na kudhibiti maeneo zaidi. Mapigano katika jimbo la Kivu Kaskazini yamesababisha zaidi ya watu milioni 1.7 kuyakimbia makazi yao na kufanya jumla ya wakimbizi wa ndani kufikia milioni 7.2, hii ikiwa ni kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Nchini Sudani kule tunaambiwa kwamba Sudani imetangaza kufungua tena kituo cha mpaka. Baraza Kuu la Sudani limetangaza siku ya jana kufunguliwa tena kwa kituo cha mpaka ambacho kinaunganisha Sudani pamoja na Chadi kwa muda wa miezi mitatu. Hii anakuambia ni kuwezesha utoaji wa misaada wa kibinadamu. Serikali ya Sudani ilikata usafirishaji huu mwezi Februari ikiwashutumu adui yake ambaye ni vikosi vya msaada wa haraka kwa kuchukua fursa hii kuhifadhi silaha. Hayo yanajiri wakati njaa ikilikumba angalau kambi moja ya wakimbizi huko Darfur kulingana na Umoja wa Mataifa. Serikali ya Sudani ilisitisha uwasilishaji wa misaada kupitia kituo cha mpaka mwezi Februari mwaka jana, ikisema kuwa kilikuwa kikitumiwa na wanamgambo wa vikosi vya msaada wa haraka kuhifadhi silaha. Pia wanasema kituo cha mpaka kinachounganisha Chadi pamoja na Sudani kupitia katika eneo la Darfur kilikuwa kimefungwa tangu mwezi Februari wakati anakuambia katuni ilipokatiza usitishwaji wa misaada. Lakini hivi karibuni Umoja wa Mataifa umetangaza hali ya njaa katika kambi za wakimbizi nchini humo.